Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naende moja kwa moja kwenye uwekezaji wa viwanda. Mheshimiwa Waziri hapa ameeleza uwekezaji wa viwanda Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba, Chamanangwe pamoja na Kinyikani. Amesema kuwa kuna ajira 50 zimetolewa. Mheshimiwa Waziri, tunajua kwamba ajira hizo 50 kwa mkoa mzima wa Kaskazini Pemba na vitongoji vyake havitoshi, lakini umeeleza kuwa ajira hizi wamepewa wananchi wanaoishi maeneo ya karibu na kiwanda kile. Lakini Mheshimiwa, huu ni mkoa wa Kaskazini Pemba mpaka Micheweni. Tuangalie na tutafakari, tujue kuwa uwekezaji huko maeneo mbalimbali kama Micheweni sasa hivi kutakuwa na uwekezaji mkubwa. Tuangalie ndo watachukuliwa wale watu wa Micheweni peke yao. Mheshimiwa Waziri, swali hili ulifuatilie kwa ukaribu zaidi, kwa sababu vijana wetu kwenye eneo lile waliomba nafasi lakini hawakupewa nafasi yoyote kama ulivyosema, kama wamepewa watu wa maeneo karibu. Hii itakuwa hamtutendei haki watu wa wilaya Micheweni pamoja na vitongoji vyake. Mheshimiwa Waziri, swali hili nalisema hapa kwa uthibitisho na nisingelisema kwa sababu tuna vijana wetu wameomba ajira na wamekosa. Na tukiangalia huyo mkurugenzi aliyepo hapo kwa kweli hamthamini mtu wala hamuulizi mtu. Sasa Mheshimiwa Waziri, hebu fuatilia ujue kuwa Mheshimiwa Rais alisema atatoa ajira, na ajira si za serikalini, ni hizi ajira ambazo viwanda vyetu vinajengwa kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Kaskazini pamoja na Kusini. Mheshimiwa, nende moja kwa moja na mchango wangu nielekee kwenye mikopo, kwa sababu kila anayesimama hapa huwa anazungumzia kuhusu mikopo ya wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoeleza, kama mabenki, benki ya CRDB tunajua hii ndio benki ambayo ni nzuri sana kwa kweli kwa kuchukua mikopo. Mheshimiwa, hapa umesema kuwa watu wanaochukua mikopo au wanaomba mikopo mpaka wawe na miundombinu yao. Ni kweli wananchi tayari wameshatuma nguvu kazi za kutosha, lakini hadi leo mikopo hawajapata. Mheshimiwa Waziri, ukija utueleze ni sababu gani ambazo zimezuia maendeleo haya ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mie kwa mchango wangu huo naunga mkono hoja hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, nami nakushukuru Mheshimiwa Bihindi kwa mchango wako. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Panya Ali.
Mheshimiwa Waziri, kama tunavyojua uwekezaji unaambatana na wananchi, na wawekezaji wengi huwa kama hawajapata maeneo wanakuwa ni watu wazuri sana, wanawanyenyekea wananchi, lakini hata wakati ukifika wakiwa washakuwa na uwekezaji wao huwa wanakuwa na vikwazo vikubwa kwa wananchi. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, kwanza mukae na wananchi ili muweze kukaa nao pamoja na wawekezaji ili kujenga mikakati thabiti kwa wananchi ili kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende moja kwa moja hapo hapo Micheweni. Eneo la uwekezaji Micheweni, Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Niipongeze serikali kwa juhudi zake ambazo sasa hivi zimechukua kwenye maeneo ya umeme na miundombinu ya maji. Kwa kweli hii ni hatua nzuri kwa wizara pamoja na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nende moja kwa moja kwenye majengo. Ukurasa namba 2 hapa kuna eneo ambalo limeandikwa kuhusu ujenzi wa jengo la ZIPA. Kama tunavyojua tangu wakati wa Rais Amani Karume pana jengo wilaya Micheweni, ni eneo la uwekezaji. Mheshimiwa Waziri, eneo lile kama lipo kwenye eneo letu la wilaya Micheweni, jimbo la Micheweni lilikuwa linataka lifanyiwe miundombinu thabiti ili kuweza kulifanyia kazi kwa uhakika zaidi, kwa sababu wawekezaji wetu watakapokuja itakuwa ni kituo chao rasmi cha kuweza kufikia pale. Juu ya kuwa mmesema hapa mtajenga jengo kubwa hapa Unguja, na mie maoni yangu na ushauri wangu na Pemba nako kujengwe jengo kubwa kama litakalojengwa hapa Unguja.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.